Tamani sana, nayo Mungu ametuwezesha tumeweza kuifikia siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu maana ndiye muweza wa yote. Kama kuna kitu ambacho tumekifanya, tunaamini kwamba ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nasi akatuwezesha kufanya hayo yote. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru sana mlezi wetu, amekuwa pamoja nasi bega kwa bega akitutia moyo, akiendelea kutuombea na hata kufikia siku ya leo. Kwa kweli tunashukuru sana. Lakini kwa niaba ya viongozi wa U.W.W na kwa niaba ya wanawake wengine wote, tuwashukuru sana wanawake. Bwana asifiwe. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu anajua namna anavyoweza kuwalipa nyinyi. Mmejitoa kwa namna ya tofauti, tunajua kabisa mnampenda Mungu na ndio maana mmeamua kujitoa tena kwa mioyo yenu. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana. Naomba tuwapigie makofi wanawake hawa. Shukuru sana. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ametuwezesha, tumepata mchango wa kiasi cha shilingi 327,500. Tumpigie Mungu makofi. Basi na sisi kuna vitu ambavyo tumevinunua kwa ajili ya kukabidhi familia ya mtumishi wa Mungu. Naomba nivitaje vitu hivyo: ni sukari kilo 25, unga wa ngano kilo 25, kilo 50 za mchele, mafuta ya kula kilo lita 10, chumvi mifuko miwili, sabuni ya unga ndoo moja, sabuni za mche maboksi mawili, mkaa gunia moja, unga wa sembe kilo 25. Lakini pia tuna bahasha hii hapa ndogo kwa ajili ya usafiri wa vitu hivi. Tunawashukuru sana. Tunaomba familia ya mchungaji iweze kupokea kitu hiki ambacho kimetoka kwa wanawake, wamekitoa kwa moyo wa upendo, na kwa sababu tunampenda baba yetu ndio maana tumefanya hivi, na pia ni wajibu wetu katika kanisa kufanya hayo yote. Kwa hiyo tunaomba mvipokee vitu hivi na Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe mic kwa mlezi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ndicho wamama wamefanya. Na sasa nimkaribishe mchungaji na mama watamke neno kwa ajili ya wamama hawa kwa hiki ambacho.
Yesu asifiwe. Amen. Kwa niaba ya familia yangu naomba nivipokee pamoja na mke wangu vitu hivi kwa shukrani, na naomba niweke mikono yangu juu yake, niombe baraka juu ya wote ambao mmetoa. Naomba mama tafadhali. Bwana Yesu, ninalibariki jina lako aliye hai. Mkono wako wa kuume wa haki yako, Bwana wa majeshi, usiwapungukie. Wingi wa rehema na neema yako vikapate kuwa juu yao, na wakuitapo Baba, naomba ukawaitikie sawa sawa na jinsi ambavyo wametenda. Neema yako na baraka yako iwe juu yao, wainue zaidi, watetee, wapiganie, waatamie chini ya mbawa zako. Nalibariki jina lako Mfalme, nikiomba na kuamini ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba watu wote na tuseme amen. Mungu awabariki sana wamama. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.